Familia ya marehemu aliyekuwa Senior Chief Waruhiu Kungu inasema Waruhiu hakuuawa na wapiganaji wa Mau Mau bali aliuawa na wabeberu.
Familia hiyo ambayo imedumisha kimya kwa muda mrefu kuhusiana na suala hilo imesema wapiganaji wa Mau Mau hawakuwa na uwezo wa kutekeleza mauaji hayo yaliyotekelezwa tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 1952.
Familia ya marehemu aliyekuwa Senior Chief Waruhiu Kungu imesema mbinu iliyotumika kumuua Kungu ingeweza tu kutumiwa na wabeberu na wala si wapiganaji wa Mau Mau. Familia hiyo imesema wabeberu hao walikuwa na magari na uhuru wa kutembea, kwa hivyo wangeweza kutekeleza mauaji hayo kwa urahisi. Familia hiyo imekosoa uchunguzi na kesi iliyowasilishwa mahakamani kufuatia mauaji hayo.
Kulikuwa kumepandwa mbegu ambayo haikuwa sawa, na wakati huo ni wakati wa mbeberu, alikuwa anapanda hizo mbegu za kuonyesha vile mzee wetu alikufa. Hata ingawa hatukuelewa, lakini tuliambiwa ameuliwa na Mau Mau, lakini hatungekubali, hatungekataa, tulikubali tu na tukaendelea na maisha yetu.
Imesema mambo mengi yalifichwa kutoka kwa raia wengi wa Kiafrika wakati huo kutokana na hali ya kutokuwa na ujuzi wa kutosha kuhusu masuala ya kisheria. Patricia Wairimu Warui Njiru ambaye ni mjukuu wa Kungu anasema familia hiyo sasa ina ushahidi wa kuonyesha kuwa mauaji hayo yalitekelezwa na watu ambao si wapiganaji wa Mau Mau.
We realized there was a lot of suppression of evidence in his case. And with my legal background, it was easier to sort of go through the documents and understand. The pathologist's report, it was presented in court without the presence of the pathologist. They requested for him to come and give evidence, but the prosecutor said they had left the country, which was a lie. It's recorded that the pathologist left the country the next year in 53. At the time of the inquiry, the pathologist was in the country. Why didn't he come to court? What did he know that the prosecution didn't want to be brought out in court?
Hiram Kang'ethe Warui ambaye ni mwana wa marehemu Senior Chief huyo amesema familia hiyo ingali na huzuni kutokana na kifo cha baba yake.
Wakati alifariki kuwa ni majozi kwetu sisi kama watoto wake na familia yake kubwa. Alikuwa na ndugu zake na dada, na wote tulimuomboleza kwa huzuni nyingi.
Kifo cha Chifu Waruhiu Kungu kilisababisha serikali ya ukoloni kutangaza hali ya hatari kote nchini Kenya. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.